UHAI WA INJILI. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari ya Dominika ya 14 ya mwaka A wa Kanisa, tafakari ya uhai wa Injili. Tusikilize somo la Injili, lakini somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Zekaria sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 10. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 9 tena mstari wa 11 mpaka wa 13. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 mpaka wa 30. Na tusikilize Injili. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Kristu anatufundisha unyenyekevu, na aliye mnyenyekevu ni msikivu, na aliye msikivu anafuata kile alichokisikia katika kutenda ama katika kuishi. Lakini Kristu anatoa mfano wa watoto. Anasema kwamba mambo haya wamefichwa wenye akili na hekima, wakafunuliwa watoto wachanga. Mambo haya ni mambo gani? Na wenye hekima na akili ni watu wa aina gani? Na watoto wachanga ni watu wa aina gani? Katika maelezo ya Kristu ama katika fundisho la Kristu mwishoni anasema kwamba njoni kwangu enyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Kwa hivyo mambo haya anayoyasema Kristu ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwanadamu yamemzunguka katika maisha yake. Yale anayoyawaza, anayofikiri juu ya maisha, anayohangaika nayo na kuyabeba moyoni, na mengine yakampa mateso na mahangaiko, kule kufikiri juu ya maisha na taabu za maisha. Mwanadamu amekuwa akihangaika kutafuta suluhu ya kuweza kuwa na maisha ya raha, maisha ya amani. Mwanadamu anatafuta fedha, lakini anajikuta pamoja na fedha hana amani. Mwanadamu anatafuta utulivu wa moyo wake kwa namna na gharama nyingi, na hayo maisha ya mwanadamu yanakuwa ni mateso na mahangaiko.
Najikuta na wengine wanapoteza na imani, unajikuta wengine wanaingia katika mafarakano na magomvi, wengine katika hata kuua na kuuana. Ni mambo haya, na ni kwa sababu mwanadamu amejifunga nira ya ulimwengu, au mwanadamu amejikuta anaongozwa na watu wa ulimwengu. Na kuna wengine wamejikuta katika hali ya maisha ambayo wanasema huchomoki. Huchomoki kwa maana kwamba umejiingiza labda katika madeni makubwa, unalazimika kupoteza mali zako, umejiingiza katika nira ya ushirikina. Kila kitu unadhani kwamba huwezi kufanikiwa pasipo kujiingiza katika imani za kishirikina. Unakosa amani, unaona kwamba hauko salama, unaona kwamba huwezi ukafanikiwa katika biashara, katika ndoa, huwezi ukafanikiwa katika kazi bila ushirikina. Hizo ndio nira za ulimwengu ambazo zimewafanya watu wajikute wamebeba mizigo mikubwa na mizito ndani ya mioyo yao inayowaangamiza. Sasa Kristo anasema, lakini mambo haya wamefunuliwa watoto wachanga. Huu mfano wa mtoto mchanga ni mfano wa moja kwa moja kabisa ambao kila mmoja wetu anaweza akauelewa vizuri sana. Mtoto mchanga sio umri anaongelea hapa Kristo. Anaongelea unyenyekevu, anaongelea kujiaminisha kwa baba au kwa mama. Mtoto ambaye Kristo anamuongelea, ukichukulia mtoto kama mtoto kwa maana ya umri, mtoto yeye anajua kwamba baba au mama ndio kila kitu kwake. Akiwa na njaa anaamini atapata chakula. Yeye hajui na wala hafikiri kwamba baba au mama hana uwezo wa kumpa chakula, wala hafikiri. Na ndio maana mtoto hasiti kuomba chochote kwa baba, kwa sababu baba kwake au mama kwake au mzazi kwake ama mlezi ndio kila kitu. Kwa hivyo mtoto anajiaminisha kwa wazazi kwa 100%. Ndiyo mambo haya ambayo Kristo anasema wamefunuliwa watoto wachanga. Na mtoto hana kitu chochote ambacho anadhani kwamba akimwona muomba baba au mama hawezi kupata. Mtoto fikiria uko na mtoto, mara umesikia ngurumo za simba au mnyama mkali ametokea mbele yenu, labda chui kwa mfano. Mtoto anaamini kwamba akijificha nyuma ya miguu ya baba au ya mama yuko salama, wala hafikiri kwamba labda simba atakuja mwangamize baba au mama pamoja na yeye. Nyuma tu ya miguu ya mama ama ya baba yuko salama. Huyo ndio mtoto ambao anatumaini kwamba baba au mama atapigana na huyo simba na anaamini kwamba baba au mama hatoshindwa kwenye hiyo vita. Mfano huu wa Kristo ndio unaotudai mimi na wewe kujikabidhi katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa 100%, kwamba Mwenyezi Mungu hakuna linalomshinda. Na sisi tunasema Mwenyezi Mungu ni mweza yote. Sasa tunasema Mwenyezi Mungu ni mweza yote, lakini kwenye mambo fulani fulani tunaona kwamba ni kama vile Mwenyezi Mungu hawezi kutusaidia, tunaenda kwenye njia zetu na imani zetu zinazotupotosha. Kadiri tunavyojikabidhi kwa Mwenyezi Mungu ndivyo inavyodhihirisha unyenyekevu wetu. Na tunapaswa kujifunga kwenye hii nira ya Mungu Ama hii nira ya Kristo ambayo anatuambia nira yangu ni laini. Lakini tumwombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wengine ambao mmejifungamanisha ama mmefungwa na nira za ulimwengu ambazo mnaona hamwezi kutoka. Unajikuta umejifungamanisha na watu ama na mtu ambaye amefanya maisha yako umuone kama yeye ni Mungu au ujikute mtumwa kwake. Tuweze kuondoa hizo nira za ulimwengu, tuweze kufuata nira ya Kristo. Na nira ya Kristo ni hili neno lake, ni Injili. Tukiishi Injili hii kwa uaminifu, mioyo yetu itakuwa huru, matendo yetu yatakuwa wazi, na mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu na wengine yatakuwa ni ya amani, ni ya furaha, ni ya utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Dennis Agnes Wigira, paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu na mkurugenzi wa idara ya Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam.